Sasa hivi sio muda wa kutafuta vijisababu sababu kwa pembeni. Sasa hivi focus ni kwenda kucheza kwa kuvuja jasho, kupambana tupate matokeo mazuri. Hata kama sio tu kwamba alishawahi kuishi, hata kama angekuwa mtoto wa Moise Katumbi tusingemtegemea. Sisi tungetegemea jasho letu kwenye pitch tuweze kupambana. Wachezaji nimewaonyesha clip za mashabiki ambao wanasafiri kwa njia ya basi, safari ya zaidi ya siku 2. Nimewaambia hawa watu walitufata Namungo tuko kwenye nyakati ngumu. Leo hii tena wameinuka hapa, safari ni ndefu, zaidi ya watu 70 wanakwenda kuungana na matawi mengine ambayo yuko mipakani kwa ajili ya kuvuka kuelekea Kongo. Hawa watu wote hawa wanasafiri kwa sababu wana matumaini na nyie. Ingekuwa Yanga tuna wachezaji wavunja kuni, hakuna mshabiki ambaye angethubutu kutembea siku 2-3 njiani kwenda kushangilia timu. Wana imani kubwa sana na nyie. Kwa hiyo nawaomba na wameniahidi kwa mechi hii watakwenda kupambana pia kwa ajili ya kuwapa heshima mashabiki wetu ambao wamesafiri, lakini pia ambao wamebakia hapa wakiombea dua timu yetu. Kikosi kiko sawa kabisa. Nafikiri mchezaji pekee ambaye ni majeraha ana majeruhi ambaye tuko naye kwenye kikosi chetu sasa hivi ni Shadrack Boka peke yake, lakini wengine wote kwa mazoezi ya mwisho ambayo yamefanyika pale KMC wako fiti na wako tayari.